Ningekuwa mara 10, mara 20, mara 50 mbele. Wajua sisi tuliambiwa tutegemea Roho Mtakatifu. Amen. Hata tukioa tuliambiwa utegemea Roho Mtakatifu kwa ndoa. Hatukuambiwa kuna couples meeting.
Amen.
Hatukuambiwa mwanamume na mwanamke wana tofauti. Tuliambiwa tu Roho Mtakatifu. Wajua mtu kama hajui kitu anasema tegemea Roho Mtakatifu, sababu hana material ya kukuambia. Sasa lakini tumefika mahali tumefika.
Amen.
Kizazi kinachokuja kina competition mbalimbali, lazima kioperate. Sisi ukianza huduma hata makanisa yako mengi. Lakini sasa hivi ukiamuka upande huu kuna kanisa, upande huu kuna kanisa, mbele kuna kanisa. Sema amen kwa ujumbe wa kanisa nyingine. Zimekuwa nyingi. Na mtu anaacha hawezi kwenda mbali kwenda ibada. So lazima tuwe na kitu ambacho kinasaidia mtu. Amen.
Amen.
Tunapozungumzia uongozi wa kimkakati au usimamizi wa kimkakati, huwa unaongozwa na maswali. Maswali. Maswali mazuri sana. I don't know how many of you huwa mnaulizana maswali, unaita mkutano wako na wewe na kujiuliza maswali. Kwa mfano kusema hivi naenda wapi, niko wapi? Ninaenda wapi? Na niko wapi? So swali la kwanza ni what? What? Na hili swali linataka kuelewesha kusudi na maono, maono yako. It's like asking, why am I alive? Kwa nini niko hai? Because bila kuuliza hii swali kwa maisha yako, utaongozwa na maisha ya wengine, utafananisha, utaanza vitu kwa sababu mwingine anafanya. Lakini uliza, mimi Mungu niko kanisani kwa sababu gani? Na naishi kivipi? Kwa mfano, wengine tulianza kupata roho ya uchungaji mapema sana, na tulipewa unabii mapema sana, lakini wakati ulifika tukaanza kuuliza, hivi naelekea wapi? Niko miaka hii ninaelekea wapi? Kwa neema kidogo ya Mungu, nikiwa sekondari tulipata mtu fulani alituamsha kidogo sekondari, na akatuambia ujifunze kuona na kupanga. So kwa mfano mimi nilipanga nikamwamini Mungu ni mwaka gani. Najua kuna mtu ajui ataoa lini, anangojea Bwana. Lakini mimi nilipanga nataka mwaka huu ni nioe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa vile tuna wachache ambao hawajaoa hapa, wacha tusiweke hiyo swali. Lakini unaenda wapi? Sasa hivi unaenda wapi? Unataka kufanya nini? Maana maisha ni yako, umepewa na Mungu. Na utazeeka karibuni. Kuna jambo la kweli. So Proverbs 29:18 inazungumzia kuhusu maono. Maono is a picture ya kile kiko mbele yako. Na maono si ya kubuni, maono si ya kuketi chini kubuni. Narejelea tena, maono si ya kubuni. Wachungaji hatubuni maono, tunafunuliwa how ya kutekeleza maono ya Mungu. Lakini wengine wamepewa kutekeleza maono yale yale kwa njia tofauti. So what? Ndio swali la kwanza. Swali la best kuuliza ili kuanza kuingia kwenye mikakati ni kuuliza Mungu, what are you saying to me? Unasema nini kwa maisha yangu? That is to say, God is a father. Mungu ni baba na huwa hataki kukuacha hivi ujibahatishie. Because it will take longer and time will be wasted and opportunities.